Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki baada tu ya hiki ambacho anakifanya Diamond Platnumz pamoja na mama yake mzazi Mama Dangote. Video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo ni video ambayo imepostiwa na Mama Dangote kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ni video ambayo anaendelea kupromoti wimbo wa mwanae kipenzi ambao ni wimbo wa Diamond Platnumz, wimbo ambao unaenda kwa jina la Komasava, wimbo ambao unafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Diamond Platnumz kama balozi wa Serengeti akiendelea kutangaza bia ya Serengeti, jambo ambalo limeibua maswali mengi na maoni mengi sana. Mashabiki wamekuja wakaandika maoni yao huku wakikerwa na hiki ambacho Diamond Platnumz pamoja na mama yake wanakifanya, kupiga mvinyo live bila chenga wakati wao ni Waislamu. Shabiki huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akizungumzia kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz pamoja na mama yake mzazi wanakifanya. Alikuja akasema kwamba tunaona aibu ni sisi Waislamu walai, akaweka emoji za kulia. Jambo hili liko limemsikitisha sana. Bibi mtu mzima anakunywa kilevi na mwanae tena anajivunia, akaweka emoji za kulia. Jamani, haya maisha ni mapito tu. Kwamba Mama Dangote anakunywa kilevi na mwanae kipenzi tena anajivunia kunywa mvinyo live, kwa sababu Mama Dangote hapa baada ya kuposti video hiyo alikuja akasema Komasava na Serengeti, Komasava na Diamond Platnumz, akaweka emoji ya Simba. Naambiwa bibi mtu anakunywa mvinyo tena anajivunia mbele za watu. Lakini huyu hapa yeye akaja akamjibu akasema kwamba tulia, wenzako wanatengeneza hela, wewe unapiga mdomo tu, na hata akienda motoni huendi naye. Tulia ndugu yangu. Tulia, wenzako wanatengeneza pesa, wewe unapiga mdomo tu, na hata Diamond Platnumz pamoja na Mama Dangote wataenda motoni, hautaenda nao. Tulia ndugu yangu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani wewe si ni Muislamu? Hii ilikuwa haikuhusu kaka, sijui tu linakukela nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umaskini mbaya sana, tafuta hela wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akifanya tajiri inasemekana anatafuta pesa, lakini akifanya maskini ni dhambi kubwa, tena unaweza ukafukuzwa hata msikitini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tenda mema, tenda mema hayahusiani na hiki ambacho anakifanya, achana nayo, kwani umeona dhambi ni kunywa pombe tu jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti anapiga mdomo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ndo Mungu muhukumu watu jamani, wewe ndo Mungu muhukumu watu, huenda wewe ndo mlevi wa ovyo kushinda wao. Wenzako wanatengeneza pesa, wewe umekalia eti dhambi. Kwani dhambi umeambiwa ni kunywa pombe tu? Kwenda zako, achana na mawivu hayo, hayatakufikisha popote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Waislamu sijui mnajionaga kina nani, pumbavu zenu, kitu kidogo tu mnajifanya wajuaji. Muumba mwacheni yeye ndo atakaye hukumu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba subiria huo mpito wa maisha, akaweka emoji za kucheka. Huna maisha magumu, unajifanya mcha Mungu, hebu kalale kwanza, utakuwa una njaa. Unaambiwa subiria huo mpito wa maisha, akaweka emoji za kucheka. Huna maisha magumu, unajifanya mcha Mungu, hebu kalale kwanza, utakuwa una njaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mshamba wewe, nani ana njaa? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba sawa mlevi kwa ushauri. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba huyu akasema ya kwamba hakika kilevi ni haramu, maana hao watu wana nguvu mitandaoni. Kwa hiyo hao pengine hawanywi, lakini kufanya hilo tangazo tu basi jopo la watu wengi watakunywa. Shida inaanzia hapo. Mbona kama pesa wanazo nyingi tu, sijui wanachokitafuta ni kitu gani, ni kitu gani tena jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba asante, mwenye pepo ni Mwenyezi Mungu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeona makasiriko ya nini? Waacheni waenjoy Aristote Voice, waache waenjoy. Huenda Diamond Platnumz pamoja na mama yake wanatuzuga hawanywi, lakini kosa Hawa watu wana nguvu mitandaoni, maelfu ya watu wangapi nyuma yao wanaowafuata watakaoanza kutumia hizo bia? Shida ndo inapokuja kuanzia. Tia maoni yako hapo chini.